Kama hili ni eneo ambalo mara nyingi linakuwa ni tambarare, hakuna milima, lakini eneo kama hili pia ni hatari sana kwa sababu kunakuwa na katizo la upepo. Hivyo basi dereva kwa kuangalia mazingira ya barabara kwamba eneo hili ni tambarare, anaweza akashawishika kwenda mwendo kasi labda kilomita 80 mpaka 100 kwa saa kwa ajili ya kuona kwamba eneo hili ni tambarare, labda ili aweze kufidia ule mwendo ambao alikuwa akienda nyuma, labda maeneo yenye kona kali, maeneo yenye mteremko, maeneo yenye mlima, kwamba alienda kwa spidi ya kilomita 30 mpaka 50 kwa saa. Kwa akiona eneo ni tambarare, dereva unaweza ukavutiwa kwenda mwendo mkubwa, lakini unapokutana na eneo lenye alama kama hii ni hatari sana. Utakapoenda kwa mwendo kasi zaidi ya ule ambao umeelekezwa kutokana na kibao eneo hilo, basi gari linakuwa ni jepesi, na kama gari linakuwa ni jepesi, maana yake kuna uwezekano mkubwa wa dereva kushindwa kuhimili gari hili, na mwisho wa siku dereva akaacha njia na kupinduka. Hivyo basi unapokuwa barabarani, wewe kama dereva ni lazima kabisa uweze kufuata nini alama zinavyoelekeza. Kwa kama ukikutana na alama kama hii, onyo, mbele yako kuna pitio la upepo, ina maana ni mwendo mfupi tu, inawezekana ikawa hata ni mita 30 mpaka 50 ukakutana kweli na mkondo wa upepo. Kwa wewe kama dereva unapaswa upunguze mwendo na uende hata kilomita 30 50 kwa saa kwa kadri ambavyo alama imekuelekeza eneo hilo, ili uweze kuepukana na kusababisha nini ajali za barabarani, kwamba gari likawa jepesi, ule upepo wakati huo kuna upepo unakatisha barabara na mwisho wa siku ukaweza kusababisha ajali. Lakini pia umuhimu wa kuheshimu alama za barabarani, mtazamaji, ni kama hapa ambapo tunaona tena. Hapa ni kweli kuna alama ambayo inaonyesha gari kuna njia ambayo inaruhusu gari kukunja kulia. Eneo kama hili pia ni eneo ambalo lina changamoto kubwa. Ina maana hapa kuna mwingiliano wa njia zaidi ya moja. Japo kwamba kuna hii michoro ambayo imekuruhusu wewe kukunja kuelekea kulia na kwa msaada ama msisitizo wa alama hii hapa, lakini pia tunaona kuna gari jingine ambalo linakuwa nalo linatokea huku nalo linaruhusiwa pia kukunja kushoto kwake. Maeneo kama haya ni maeneo yenye changamoto. Wewe kama dereva unapaswa kuhakikisha unasimama na kuhakikisha usalama wako kule unakoenda, na kwa kuangalia mbele pia kuangalia kushoto kama kuna kulia kwako na kushoto kama kuna gari aidha inataka imeonyesha nia ya kukupita, ili utakapobadili uelekeo basi ubadili uelekeo ikiwa ni salama kwako kufanya hivyo. Maeneo kama haya ndio maeneo yenye changamoto na ajali nyingi zinatokea katika eneo kama hili. Lakini pia utakapokuwa umekunja sasa kulia kwako utakutana na alama nyingine kama hii. Alama kama hii inasema onyo, mita 300 mbele kuna reli imekatisha barabara. Kumekuwa na matukio mengi ya ajali yakitokea maeneo ya barabarani yakihusisha vyombo vya moto ambao ni magari, lakini pia yakihusisha nini, treni katika kivuko cha treni kama inavyoonekana hapa. Hii ni ajabu kabisa kwa sababu kabla haujakuta kivuko cha reli kuna alama ambayo imekuonyesha mita 300 mbele kuna kivuko. Kwa hiyo kwa dereva aliye bora, baada ya kukutana na alama kama hii, moja kwa moja ni lazima ajiulize kichwani kwake kwamba je, kama huku kuna alama hii mita 300 mbele kuna kivuko cha reli, je, treni inawezekana ikapita ama kuna kitu gani kinaweza kikatokea? Kwa dereva bora ni lazima uanze kuhisi hatari pale pale na uendeshe mwendo ambao utakuwezesha wewe kuweza kusimama kwa wakati kabla haujakutana na treni ama namna gani. Lakini pia tunakutana na alama kama hii kwamba hizi ni alama ambazo ziko pia mbalimbali. Hii ni mita 300 kabla ya kivuko cha reli, lakini unaweza kukuta mistari miwili hapa ambayo inaonyesha ni mita 200, na baada ya hapo utakutana na alama kama hii mita 50 kabla ya kivuko cha reli. Lakini ajabu kabisa, pamoja na alama hizi zote tumeshashuhudia ajali nyingi tu zinatokea kwa dereva kutokuwa makini. Anafika anasimama kwenye kivuko cha reli ama anakatisha reli hali treni ikiwa jirani kabisa na dereva, na mwisho wa siku tunaona kabisa watu wengi wanakufa, watu wengi wanapata ulemavu wa kudumu kwa sababu ya ajali ambazo Zingeweza kuzuilika. Kwa hiyo sasa ninapenda kutumia nafasi hii kuwaelimisha watumiaji mbalimbali wa barabara kwamba barabara zetu zinaongea. Kama barabara inaongea, nini wewe kama mtumiaji wa barabara unapaswa kufanya ni kuheshimu alama za barabarani na kufahamu namna gani sasa unaweza kuwasiliana ama kupata taarifa za barabarani na ukachukua tahadhari mapema ya kuweza kukabiliana na changamoto utakayokutana nayo. Tanzania bila ajali inawezekana, lakini kila mmoja anatakiwa jitihada za kuheshimu sheria, taratibu zilizopo ili kuweza kuepuka ajali za barabarani.